E bana, unyamu mwingi tunaodondosha kupitia Bona TV. Mimi naitwa Sele Classic, mtu pekee ambaye anahakikisha kukuletea kubwa zote ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Tuko na Hakika Ruben, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambaye anafanya vizuri sana na staili yake fulani hivi ambayo anakuwa anaifanya. Long time sana tujapiga naye story, so tukaona so kesho acha tuzungumze naye mawili matatu ambayo yanamhusu yeye na vile ambavyo vinatokea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Saleh Classic, lakini nyuma ya kamera ambaye anahakikisha kutuweka sawa, kutuosha, kung'aa ni Wonder Kid. Ni aje?
Fair fair.
Fair fair. Uko vizuri?
Amani.
Amani. Since nimeanza kukuona umekuwa unabadilika, unabadilika, unabadilika mpaka leo nakuona yes, mtu fulani hivi inaonekana kwamba comedy inalipa. Hebu niambie, tokea tumekujua hadi sasa unajivunia kitu gani kutokana na kuchekesha?
Sio comedy kwa sababu mi labda watu nao date nao ndo wanao ni sponsor hivi kuniona hivi nilivyo. Kwa hiyo kwa sababu unavyokuwa mtu famous unajiupdate kutoka kudate na watu fulani wa hali ya chini mpaka kudate na watu wa hali ya juu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshajiformat kutoka kwenye hali ya chini huko kwa hali ya juu. Level zako ambao una date nao sasa hizi.
Ni watu wenye hali zao. Na tena sio enzi hizo, unajua una date na inabidi udate na watu wengi ili ku have income, lakini saizi una date tu na watu wawili watatu basi wenye hela zao, someone for car, someone for pleasures, basi. Yeah, something like that one.
Uko vizuri, uko vizuri.
Vizuri, ndo maana ana date na watu wenye hela. Huwezi kudate na mtu mwenye hela kama hauko vizuri.
Una mpango labda wa kumiliki hata basi wapenzi wawili ama watatu, kwa sababu umesema ukiwa mtu mkubwa sasa unaweza kufanya chochote.
Si ndo kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba at least saizi nipo nao watatu tu, na hao ndo nimetulia nao kwenye mahusiano. Nimetulia nao kwenye mahusiano and I am going on. Hata kama watu wengine wao wanashindwa kumudu hata wawili, mimi naweza kuwamudu wote watatu. Yeah.
Labda tukija mtu akisikia Hakika Ruben, hebu Hakika Ruben ni nani?
Kama anataka kunifahamu inabidi akachungulie kwenye mitandao, kwa sababu mimi sipo kuji-express kwa watu. Mimi ni most famous, just go on Google, you Google there then you have millions of results there. Kwa hiyo kama unifahamu ni wewe, haupo duniani. Kama umfahamu shetani basi hata mimi huwezi kunifahamu.
Hivi kuna mtu anasema huyu naye yani hakupendi, unamwambia
Nimwambie nini huko anipendi? Mimi si shobo kinao. Naye atakuwa analeta shobo za ajabu kwa sababu watu ambao hawanipendi mimi siwafahamu. Siwafahamu. Wao ndo wanahangaika na mimi every day on social media, na wako crew ya watu wengi tu. Wengi tu, lakini mimi niko busy na maisha yangu. Ninaishi maisha ya hoteli, maisha ambayo hata wewe tu mwenyewe nafikiri huwezi kuishi maisha kama hayo. Maisha ninayoyaishi mimi nikikupa wewe uishi siku mbili tu, na I hope utakuwa umefilisika. Utakuwa umeuza kila kitu. Naishi maisha very expensive. Hata hawa watu unaona mimi ni comedian mwenye hela kuliko makomediani wote hapa Tanzania. Yeah. Na hata baadhi ya watu famous wa hapa nafikiri mimi nime improve zaidi zaidi yao. Sema wao wanaonyesha sana show off kwa social media, lakini mimi not that much. Yeah.
Hakika Ruben, kwa mara ya kwanza nafanya interview na wewe uliniambia uko Iringa, lakini unakuja Dar kibiashara na kufanya vitu vyako ambavyo vinahusu sana. Labda kwa sasa uko tayari totally Dar es Salaam ama ndo kama kawaida unatoka Iringa Dar Iringa?
Huko ni kazini, lakini nyumbani hasa ni Kenya, nipo huko mara nyingi. Lakini tayari nimeshapata nani some plot SA ya Pretoria.
Kumbe una undugu na Tanasha.
Not Tanasha, sio. Tanasha sina undugu naye. Kwani nikiwa hapa Tanzania ninakuwa na undugu na nani? Na Nasibu Nyange?
Ya, kwa sababu ni ndugu wote wa Tanzania.
No, no, hapana. Mimi sina undugu na Tanasha. Tanasha kule ni mtu wa kawaida tu. Tamasha sijui Tanasha sijui Tamasha, huyo ni mtu wa kawaida tu huko Kenya.
Lakini huku sisi tunajua ni mke wa mtu mkubwa Simba Platinum Diamond.
Hata huyo Simba huku ni mtu mkubwa, sio kule Kenya. Kenya tuko na Meja. Yeah. Wa utawezana, sio Meja Kunta huko hamna.
Kwa hiyo wakati mmemuona labda ndugu yenu Tanasha amekuja Tanzania kwa baba watoto wake na kuleta mtoto na mapokezi ambayo amepokewa yale, kama nyinyi wa Kenya kama ulivyosema, nini reaction yenu?
Tanasha ametoka tu kule, sisi hatuna taarifa, amejichetua tu amekuja huku, na sisi kama taifa la Kenya tumehuzunika. Sisi sio watu wa kujibebisha hata siku moja. Hata mimi mwenyewe ulishawahi kuona nimejibebisha kwa mtu? Watu ninao date nao wenyewe sijawahi hata kuwapost.
Sawa, Hakika Ruben. Au watu wako level zako kubwa ambazo una date nao hujawahi kupost. Ningependa kufahamu kitu kimoja. Umekuwa ni mtu fulani ambaye Unaonekana unachekesha, sawa, lakini pia kwenye maisha halisi ambavyo tunakuona ndo uko hivyo hivyo. Hakika Ruben, umeoa?
Hapana, ni ila na date na watu. Mimi siwezi kuoa. Kwa nini nioe? Na date na watu tofauti tofauti.
Hivi mfano ikatokea siku hata familia ama ukaamua kuoa, unatamani kuoa wake wangapi? Kwa sababu unaamini ni Muislamu, si ndio?
Mkristo.
Hapo unaruhusiwa.
Lakini naruhusiwa.
Utatamani kuoa wake wangapi? Utatamani wawili, watatu?
Watatu.
Watatu.
Ya, watatu.
Utaweza kuhandle kumudu wake watatu ama wake wawili?
Mimi na mudu, hata kama watu wengine wanashindwa, mimi na mudu kwa sababu watatu, mmoja anakuwa kwa ajili ya heshima, wa kwenda naye sehemu za heshima, mmoja kwa ajili ya kujifurahisha, mmoja kwa ajili ya familia, ya kubaki na familia. Yeah.
Unapokuwa na wake wawili zinakuwaga changamoto nyingi sana. Unatakiwa mtu kuwe na usawa kati ya watu hawa wawili ama watatu. Kipi ambacho utahakikisha hapa kutakuwa na usawa bila kukuumiza wewe kichwa?
Wote nitakuwa siwaposti nani kwenye mitandao. Na tukigombana ugomvi utakuwa unaishia huko huko. Yeah.
Baadhi ya mastaa wengi wamekuwa na wake wawili mpaka watatu, lakini wameshindwa, na tukiona kabisa mmoja na bezi sehemu fulani. Mfano Msizwa alipokuja kumwoa Esma, tulijua kwamba ana wake wawili na Esma ni watatu, lakini tulimfahamu sana Esma kwa sababu alibezi sana kumpost. Queen Darleen baada ya kuolewa na mume wake, sawa, mume tunajua na mke mmoja, lakini tuliona kama amebezi kwa Queen Darleen baada ya kuwa naye karibu sana muda wote na kumpost. Je, kwako usawa utaugawanya vipi?
Sasa hao wamefeli wao kwa sababu mimi kwanza hao unaowazungumzia si wameshaachana.
Nani?
Kama huyo nani hii huyu hapa Esma si alishaachana na yule kaka.
Ndio.
Kwa sababu ilionekana yule kaka alikuwa anatafuta nani nafu ya maisha kwa Esma. Na Queen Darleen naye hatujajua. Yawezekana naye ameona Msizwa anatafuta nafu ya maisha, hatuwezi jua. Nao si wamesha left the group.
Nani ka left?
Si nani huyu nani Msizwa.
Msizwa ka left. Msizwa ka left tunajua.
Ka left group. Kwa nani? Kwa Esma. Ehe. Sasa huyu Isiaka naye ame left group.
Ka left wapi?
Kamwacha Queen Darleen hapo hapo. Kwa hiyo Queen Darleen kaachiwa group, yuko peke yake.
Yaani kwamba Queen Darleen naye kaachwa.
Kwa hiyo watu wame left. Kwanza alianza kuleft mke wa nani Isiaka ame left. Baadaye tena na Isiaka naye ame left. Kwa hiyo Isiaka na mwenzie wameenda ku create group jingine. Kwa hiyo Queen Darleen amebaki na group lake, and that is a problem.
Yaani Isiaka amwacha Darleen amerudi ku create group jipya la mwenzake nani? Hapo sijakuelewa.
Jamani, si yule wa kwanza.
Sabra unamzungumzia.
Sabu.
Hivi ni sababu gani au kitu gani ambacho umeona kama kweli hawa watu wameachana?
Si kama unavyoona wameposti hapo, unaona hapo nani huyu Isiaka ameposti pale kijembe kwamba oh, usizani naweza nikaishi bila wewe, kwamba siwezi kuishi bila wewe. Sometime labda yawezekana Queen naye alikuwa anajitutumua, kwa sababu siku hizi wanaume wa saizi tunataka mtu ambaye utamkandamiza chini. Huyo ndo mke tunayetafuta, sio mke ambaye anainuka juu hivi, hamna. Kwa hiyo naye yule inaonekana alivyoachwa amehuzunika, kajibu kijembe hicho. Kwamba yawezekana huyu Isiaka alikuwa anasikiliza ushauri kutoka kwa marafiki zake kwamba oh, sasa kwa mfano kama akina Queen Darleen utasema wasivae nguo fupi au nguo za kubana, wakati wamelelewa kwenye kubanwa banwa huko huko kwa nguo, huko ndo mishe zao. Na ile familia ukisema tu umchambe mke tu uliyemuoa, familia nzima inakuinukia. So it's so sad kwa kweli.
Hakika hiyo inanipa mpya sana. Na je, labda cha kumshauri Isihaka kama ni kweli? Kama ni kweli wameachana unamshauri nini? Na kama hawajaachana unamshauri nini?
Mimi ninachoweza kuwashauri kwa kweli wasirudiane, kwa sababu si wenyewe tuliachana huko nyuma na hatukurudiana. Kwa hiyo na wao wasirudiane. Wasirudiane, watafute mtu mwingine. Watafute mtu mwingine. Tunatamani tuzalishe masingomaza wengi. Kama ambavyo ilitokea kwa wao wenyewe wamezalisha masingomaza wengi, na kwao kuwe na masingomazas. Yes, of course.
Yeah. Hakika Ruben, kitu gani uliwahi kukifanya alafu cha ajabu sana alafu ukawa unajuta kwa nini ulifanya?
Niwahi kuangalia picha za ngono kwenye daladala.
Na kipi ulifanya kikakufurahisha?
Kikanifurahisha. Kwenye maisha yangu nilichowahi kukifanya nikakifurahisha. Nilichowahi kukifanya kikanifurahisha. Niliwahi kuwatania watu kuwa nataka kufunga harusi.
Na kweli wakachangia na michango, nikapokea michango, they know, I know them, na nafikiri watakuwa wanakumbuka pia. Lakini kumbe mimi nilikuwa natania tu, mpaka wakaandaa na vikao vya harusi, kumbe nilikuwa natania tu. Mpaka na mtu nikamtongoza, tukaenda mpaka kwa wazazi. Lakini siku ya harusi mimi nikaendelea tu na shughuli zangu.
Wakija watu DM kukuapproach ama kukutongoza, nini inakuwa jibu lako?
Mimi nikitongozwa sifuatiliagi sana kwa sababu mimi nishakubu kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ukinitongoza sioni kitu cha ajabu. Nishatongozwa sana sana. Kwa hiyo mambo ya mapenzi mimi mbona nimeshiriki kwa sana. Sasa hizi sioni kitu cha ajabu. Kwa hiyo mtu kuniambia I love you, sioni kama ni kitu kipya sana.
Uliumizwa mwaka gani? Uliwahi kuumizwa kwenye mapenzi?
1998 hivi huko, wakati kwenye mtoto wa kwanza huko ndo nilikuwa napitia hivyo vitu. I was young.
Ushawahi kumuumiza mtu?
Wengi. Wengi, hata juzi tu hapa nimetoka kumuumiza mtu. Ndo mishe zangu hapa mjini. Ndo mishe zangu na nitaendelea. Hata mtu ninaye date naye saizi nahisi ataumia sio muda. Kwa sababu ndo niko kwenye mchakato, nashukuru michepuko yangu inaendelea kupambana kuonyesha support, ataumia sio muda.
Unamwambiaje?
Yeye akajiandae isije ikatokea tena anaumia, anaachika, afu tena anaanza kufanya nini? Kusema oh imekuwa ghafla. Hamna, ajiandae. They are two, wako wawili. Wote hao nataka kuwa update, nataka nipate wapenzi wengine sasa.
Ulishawahi kwenda ukweni?
Nishawahi kwenda ukweni.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ajabu kweli. Sema hayo mambo mimi sinaga, sio mpenzi sana. Kwa hata nilivyoenda ukweni huko, wanamishe za kizamani zamani, sijui kusalimiana vitu gani gani hizo. Sasa mimi mambo ya ndoa ndoa hayo sio mpenzi. Nafikiri sio mpenzi wa ndoa kabisa.
Mpenzi wa nini?
Mimi napenda kudate kawaida tu. Kudate kawaida tu hivi.
Hakika Ruben, tuna vitu vitano ambavyo hatuvijui kutoka kwako. Yaani hivyo ni siri kabisa, hatuvijui. Hebu tuweke wazi cha kwanza mpaka cha tano.
Cha kwanza mimi nimeokoka. Nimeokoka, lakini cha pili mimi niwe mkweli, nina maisha mazuri sana. Na watu wengi wanavoniona na uhalisia wangu ni tofauti kabisa. Cha tatu watu ambacho hawafahamu cha hivi karibuni, tayari niko na plot ya SA South Africa, Pretoria, maeneo hayo, na nitaanza kujenga hivi karibuni. Cha nne, tayari nimekuwa blessed, niko na nyumba yangu tayari nimeshaijenga hapa Dar es Salaam. Yeah. Lakini cha tano ambacho watu hawafahamu, nina mtoto wangu mkubwa kabisa, ako na miaka 24, karibu tunalingana kabisa. Na huyo ni mtoto wa shuleni maana yake.
Naona miaka mingapi?
Mimi niko na 35.
Safi sana. Kitu cha mwisho ambacho natamani kukijua kutoka kwako au natamani kukizungumza,
Wao mashabiki kama wanataka kitu cha mwisho cha kukijua kutoka kwangu, wani DM. Mimi siwezi kujibembeleza kwao. Eti nianze kusema oh, kitu cha mwisho mnachotakiwa mkijue ni hiki na hiki. Hamna. Wao kama wanataka kitu wakijue kitu fulani kutoka kwangu waje DM. Kwa sababu mimi tayari ni mtu mzito.
mwambie kitu yule pale ambaye anakuangalia, halafu baadaye anasema huyu hakika Ruben huyu, yani siku nikikutana naye, yani nitamfanya kitu chochote ambacho nahisi kitamuumiza, kwa sababu simpendi kumuona akiwa anaendelea kwenye maisha yake.
Yaani kwa upande wangu mimi, kwa mtu yote yule anayefikiria siku moja tutakuja kuonana, labda anifanyie kitu chochote au anipendi, napenda tu nimtaarifu kwamba sio rahisi kuonana na mimi, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kwa sababu watu wengi tu wazito wanatamani kuonana na mimi na hawajaonana na mimi. Na hata kama kuna mtu tuliwahi kuonana kwa plot yoyote ile, that was not me. Sio mimi, sio rahisi kuonana na mimi. Kwa hiyo kama unahisi wewe unipendi, go on, go on. Lakini mimi nina maisha mazuri, niko busy sana na maisha yangu, sifuatilii maisha ya mtu. Kwa hiyo kama uko busy kufuatilia na maisha yangu, sijui ujue ninaishi wapi, fail, umesha fail, umesha fail. Kwa sababu mimi mwenyewe nina maisha ambayo kuna muda sijisomi, sijisomi kabisa.
Bana, tumemaliza naye hakika Ruben anakuambia mwenyewe hajisomi, hajielewi. Tulikuwa tunapiga stories za kuchangamshana na kuweza kufurahi ili kuongeza siku za kuishi. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni BonaTV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu, bila kusahau mtu pekee ambaye anatung'arisha tunaonekana bomba rangi fulani hivi ambayo unaiona ni Wonder Kid.